Mbalimbali katika soko la Kongowea katika kaunti ya Mombasa wametishia kuvuruga huduma katika soko hilo wakilalamikia nyongeza ya ada ya magari ya mzigo yanayoingia bidhaa sokoni humo. Wachuuzi hao wamedokeza kuwa magari yanayobeba miraa na muguka yanatozwa ada ya shilingi 80,000 huku badala ya shilingi 60,000 ya hapo awali. Wachuuzi wa sasa wakiongozwa na mwenyekiti wa soko la Kongowea Biasha Hamisi na Julius Mutegi wameshinikiza kuwepo kwa mjadiliano zaidi kati ya serikali za kaunti ili kutatua tatizo hilo.
7.2 million hizo ni muguka, sijahesabu miraa. Leo hii wameshindwa kuingia ndani, imeozea Miritini yote, hapo ndipo ilipo na kuingia hapa. Naomba gavana atuonee huruma. Ile bei ilikuwa ya kwanza irudi ile bei. Sisi hatuna shida, tuko tayari kulipa, tulikuwa twalipa, lakini 80,000 watu wa miraa na muguka hatuwezi. Ile milioni imechomekea pale ni karibu 15 million ya miraa na muguka, 15 million.
Watu wafanye biashara leo na kesho Jumamosi, hakuna gari hata moja ya mzigo itakayoingia katika Mombasa County, ila watu waje pamoja, watuite kesho kabla ya Saturday. Kuanzia Saturday hatutaleta gari yoyote ya mzigo katika Mombasa County.
Na kama wataki muguka na miraa, tujue ni nchi nzima ya Kenya kuwa muguka umefungiwa na miraa imefungiwa, haifai kuingia kwa masoko, ili tusiwatie wenzetu kwa shida. Biashara kama leo kufanya, mizigo imechomekea Miritini. Kwa hivyo mimi naomba gavana, hawa wote ni wananchi, ikifika wakati wa kura viongozi wote wanaingia hapa kuomba kura.
Haya, lalama za wafanyabiashara.